Mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yangu, na nakuletea tena kila mara mwendelezo wa vipindi vya jinsi gani ya kufuga kuku, na nimeshazungumza vitu vingi kuhusiana na kuku wa asili. Kuna njia mbalimbali za ufugaji wa kuku wa asili, ama kuna mifumo. Unaweza kuona ni mfumo gani ambao unaweza wewe kuweza kusaidia kuweza kuwa mfugaji zaidi. Mifumo ipo aina nyingi, lakini kabla ya yote subscribe kwa channel yangu, lakini hakikisha kabisa unaposubscribe umesubscribe kwenye Yagomba TV ili uweze kupata masomo mengi sana ambayo wanayaweka pale. Maana kusubscribe kila video nitakazokuwa naziweka za kuhusu ujasiriamali utaweza kupata kila kitu kinachoendelea katika chaneli yako. Kuna mifumo mingi na kwa wanahitaji kunitafuta kupitia 0762956366. Kuna mifumo ipo mingi ya kuweza kufuga kuku ama ufugaji wa kuku ama njia mbalimbali. Njia ya kwanza ni ufugaji huria. Huu ufugaji huria uko vipi? Ni ufugaji ule ambao unamwacha kuku mwenyewe ajitafutie chakula chake mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kuwa labda na nyumba ama ni banda umetengeneza, inategemea na ukubwa gani ama wingi gani wa kuku ulionao. Kwa hiyo inaweza kuwa ni banda ama ni eneo unaloishi, labda kuna chumba. Baada ya muda wa asubuhi kuku wanatoka mle wanaenda kujitafutia chakula wenyewe. Jioni wanarudi katika sehemu ambayo wanatakiwa wapumzike, yani walale, ambao ni katika chumba hicho ambacho ulichokuwa umewaandalia. Hiyo ni njia ya kwanza, ufugaji huria. Lakini njia nyingine ya pili ni lakini pia una changamoto zake, pia una faida zake. Lakini njia nyingine ya pili ni njia ya unasema ni nusu huria. Nusu huria hii ni njia ambayo wengi wamejaribu kutumia. Unaweza kukuta labda mtu ana hii nusu huria ni kwamba mtu anatengeneza banda, anawekea wigo kuku wake. Akishawekea wigo kuku wake, wanakuwa wanazunguka mle ndani ya banda, wanakuwa wanazunguka ndani ya banda na wanaweza kukaa. Banda limejengewa na uzio umewekwa mkubwa tu, inategemea na kiwango gani cha kuku. Wanazunguka ndani ya banda kwa maana ya uzio wa nje. Usiku ukifika wanaingia ndani. Hiyo ni nusu huria. Lakini vile vile katika upande wa njia nyingine ni shadidi. Shadidi ni mfumo wa kufuga ndani ya banda tu. Kwa hiyo chakula, maji, kila kitu wanakipata humo ndani ya banda, na huu ni mfumo ambao wengi sana wameanza kutumia. Hii ni kulingana na yale ambayo mtu ameweza kuamua. Lakini kila njia imekuwa ina faida zake, ina hasara zake. Katika njia hizi kuna huria, nusu huria na shadidi. Hizo ni njia ambazo tunaweza kuzungumza leo hii kupitia Yagomba TV. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel, hakikisha kwamba umesubscribe ili uweze kupata video nyingi.